Nafikiri wamekuja na approach nzuri, walikuwa wanatufanyia pressing juu. Kama kuna mchezaji wa Yanga leo amegusa mpira mara nyingi itakuwa ni Djigui Diarra. Sina takwimu sahihi, lakini pressing ya Pamba ilikuwa inafanikiwa kwa sababu walikuwa wanatuforce tusi progress kwenda mbele, turudi kujipanga nyuma. Kwa hiyo nimpongeze sana Francis Baraza, wamepoteza mchezo, tumeshinda, lakini angalau kwenye zile details za kimpira kuna kitu kama alikuja nacho, ila quality ya Yanga ndiyo ikaweza kutusaidia kubadilisha huu mchezo na kuwa kwenye himaya yetu. Tumecheza vizuri sana second half, kwa maana alivyoingia Dumbia, akaja Pacome, akaja Mudathir, rhythm kidogo ya Yanga ikaanza kupatikana na timu ikaanza kushambulia kwenye spidi yake. Kwa hiyo tunaamini kila mechi inapokwisha ni nafasi ya benchi la ufundi kwenda uwanja mazoezi kutengeneza kitu kingine kizuri. Ya leo yamekwisha na nimeona watu wanaandika sana Yanga haichezi vizuri, lakini kama Yanga haichezi vizuri inapata point 3 na magoli 3, maana yake siku tukicheza vizuri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa zaidi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.